No, mambo vipi mtu wangu nguvu, ni mimi mtangazaji wako Kevoo TV na kukumbusha usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi. Mechi ya Simba na Azam imeisha na Azam ameondoka na ushindi wa magoli 2-0. Simba amekuwa mnyonge sana na tunajua kabisa Simba akikutana na Azam anakuwa anaonewa sana. Na kwa nini inakuwaga kila akikutana na Azam Simba anakuwa anafungwa na anapokonywaga ubingwa hivi hivi anaochukuaga Yanga Afrika. Akikutana na Azam tu Simba anakuwa anasimamishwa kwenye mbio za ubingwa. Na issue ambayo leo imeenda viral sana na watu wanaongelea sana kuhusu mechi hii ya Simba na Azam, bwana, wachezaji wa Simba kidogo wamekuwa wamedelay, wamekuwa kidogo wamekuwa hawajitumi. Unaona kabisa kocha naye Matola amezingua, kuna vitu kabisa unaviona mchezaji kama Budo na Mkwala wamechoka kabisa, wanapata nafasi nyingi na wanazitumia wanazikosa, alafu bado wanang'ang'ania hadi dakika 81 hivi inakuwa sio kabisa. Kama kocha ukimwona mchezaji anakosa nafasi kama 5 6, unatakiwa umuite au umtoe muingize mwingine ambaye anataka kukupa ushindi. Haya sawa, unamtoa huyo Mkwala unamuingiza Mwalimu. Mwalimu ameshika tachi kama mbili tu ambazo nimeziona kabisa pia, afu unamwacha mchezaji ambaye akiingia kila mechi so anashinda, ana perform vizuri, inakuwa kidogo kocha unakuwa una matatizo fulani hivi, au una matatizo na mchezaji, maana Soa mara kwa mara anatokeaga benchi, tunaona kabisa. Na leo Soa kabisa ameingia dakika 80 kama na mbili hivi. Kwa hiyo kwa mchezaji kama yule kabisa anategemewa na mtu ambaye analiona goli, inakuwa sio vizuri kabisa kumwacha nje. Inakuwa kocha sijui una mbinu au sijui inakuwa una ugomvi na mchezaji, kwa sababu Soa ni mchezaji mzuri sana ambaye anaamini angeingia kipindi cha kwanza angewafanyia makubwa sana Simba, lakini ndio hivyo ametokea benchi na dakika za mwisho kabisa ndio ameingia. Leo Azam wamekosa nafasi nyingi sana. Wamekosa nafasi nyingi sana, hata kama zinasemekana huko mtaani watu wanasema Simba ule uwanja bwana wa taifa una matatizo kidogo. Yanga ametoka pale wameuchawia fulani hivi, wasio wanapata magoli ili kimataifa wawe wasifuzu. Mambo mengi sana yanaongeleka, lakini bwana Simba leo wamefeli wenyewe, wamepata nafasi nzuri sana, wameshindwa kuzitumia pia, na wachezaji hawajitumi kivile. Wachezaji mmoja mmoja sana na wanajituma pale Msimbazi. Ukimwongelea bwana Mpanzu, Mpanzu tumpe makofi yake bwana. Mpanzu kajituma sana, Mpanzu anajua kupambana kinoma noma. Ukiongelea Morris, Morris ndo anajituma kinoma noma. Ukimwongelea kipa huyu ambaye unamsema wa Msimbazi, ni kipa mzuri sana, akajituma sana leo. Leo kuna vitu tu vichache wamemfelisha wachezaji wenzake. Ukimwongelea bwana Nangu, Nangu kapambana sana sana. Kuna matatizo tu madogo madogo. Kuna wachezaji wengine wa pale Simba hawafai kabisa kuchezea Simba, kwa sababu ndo wanawafelisha wachezaji wa Simba wengine waonekane wabaya, kwa sababu ndo wanadrei sana, wanacheza vibaya, wanacheza chini ya kiwango, wanawachosha wenzao. Kwa hiyo upande wangu bwana, timu ya Simba inatakiwa ifanyike mabadiliko makubwa sana, kwa sababu Simba kuna mabadiliko makubwa sana pale, kuna wachezaji wanazingua sana sana sana. Kama Soa mimi angekuwa anaingia kipindi cha kwanza anamaliza kabisa, kwa sababu hakuna Fuadi ambaye anamzidi Soa pale Simba. Sema tu wenyewe sijui viongozi watakuwa na matatizo na wachezaji sijui, sababu kwangu mimi bwana Mkwala hataki kuanza kabisa kwenye kikosi changu, kwa sababu Mkwala bwana ni mchezaji wa kawaida sana, ni mchezaji ambaye ana nafasi hata tano asishinde hata moja, ni mchezaji ambaye ana papara nyingi sana sana. Kwa hiyo Mkwala hataki kuanza katika kikosi cha Simba, na atakiwa hata dirisha dogo angemwacha, kwa sababu bwana kwa level yake na timu ya Simba ilivyo kubwa hataki kabisa kuwa Msimbazi. Ukimwongelea pia Budo, Budo ana mapepe mengi, hata kama hapa kati bwana alijituma akafanya mazuri, lakini ni mchezaji ambaye anawaka kama moto wa kifuu, mara anawaka mara anafifia. Ni mechi ambazo kama leo kacheza utopolo mwingi sana. Kwa hiyo mashabiki wa Simba bwana leo wamemind kinoma noma, kwa nini kocha amezingua? Na bwana wao mashabiki walisema wampe timu bwana Matola, lakini kwa lililotokea Matola hawezi kuichezesha timu ya Simba. Ni kocha ambaye mdogo sana, hana mbinu kabisa, ni kocha ambaye kuhusu kichwa chake kweli kuamua akina maamuzi ya haraka. Unatakiwa kocha ukiwa mkubwa utakuwa uwe na maamuzi ya haraka, unajua kabisa hapa kuna nini, hapa kinatakiwa kitu gani. Sababu usiniambie timu ya Simba ina wachezaji wadogo ambao hawana uwezo. Hapana, wana wachezaji wakubwa sana na wana uwezo mkubwa sana wachezaji wa Simba. Kwa hiyo mashabiki wa Simba leo bwana wamenyimwa ushindi na kocha wao mwenyewe Matola. Matola amenyima ushindi kabisa Simba kwa sababu kikosi chake alichokianzisha kipindi cha kwanza amedelay, amezingua, anatakiwa muingize na Soa pale mbele na namba ya Budo bwana atakuwa aingie Kibu Dennis mapema sana, wafanye jambo mapema kwa sababu kipindi cha kwanza walipata nafasi za wazi kabisa, sema tu Mkwala alishindwa kuzitumia. Kwa mambo ni mengi mtu wangu nguvu, na kukumbusha tu usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi. Yangu ni mtu wangu nguvu, asante sana.